Mheshimiwa Waziri, wakati mwafaka sasa umefika wa kuweza kuharakisha sera mpya ya mambo ya mifugo ili sasa tuweze kuona ni jinsi gani tunakwenda kuwa na mifugo ambayo inakwenda kuwa ni mifugo biashara, ni jinsi gani tunakwenda kutenga maeneo ambayo yanakuwa maeneo sahihi kwa ajili ya mifugo. Mheshimiwa Waziri, wewe unajua katika maeneo ya kwetu kule unaamka asubuhi unakutana na ng'ombe 150. Na ametoka kuzungumza hapa Mheshimiwa Getere jana, kama sikosei juzi alizungumza hapa kwamba kule kwake kuna watu wanachoma mikuki. Mimi nataka niseme tu, hawa wenzetu wafugaji wote sisi ni Watanzania, lakini wenzetu wakali sana, na sisi watu wa pwani ni warahimu sana. Mheshimiwa Ulega, wewe unajua ndugu zetu wako ndani wana ulemavu wa hali ya juu, wengine wamepoteza maisha kutokana na mambo haya kati ya wakulima pamoja na wafugaji. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, na mimi najua nimetoka kusema hapa, wallahu yarzuku man yashau bighairi hisabu, Mwenyezi Mungu anamruzuku mwanadamu mambo bila hisabu. Mimi najua katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuruzuku wewe ni game changer, unakwenda kufanya mabadiliko katika wizara hii. Leta ile sera sasa tuweze kuhakikisha tunakwenda kutunga sheria. Haiwezekani tukawa na kilimo, tukawa na mifugo holela holela tu. Leo nina wakulima pale nyumbani kwangu katika kata ya Maparoni hivi ninavyozungumza kuna mifugo ya ng'ombe takriban 1250. Ile Maparoni ni ndogo na vile ni visiwa, na nyinyi mnajua taratibu za visiwa jinsi zilivyo, mifugo hairuhusiwi kwenda kule. Kwa hiyo mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri pamoja na wataalamu wako, harakisheni, leteni sera mpya ili sasa iweze kutusaidia tuweze kuwa na mifugo yenye tija kama vile Dr. Samia Suluhu Hassan anavyokusudia. Lakini la mwisho kwa sisi wanasiasa, Mheshimiwa Waziri, natamani sana kuona eneo hili ambalo Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana na anaendelea kuwekeza, basi sasa iweze kuchangia ipasavyo katika GDP, pato letu la taifa. Umetoka kuzungumza katika hotuba yako kuna asilimia 1.8, lakini katika miaka miwili mitatu iliyokuwa imepita tulikuwa tumekuwa na juu zaidi. Kwa hiyo hapa tafsiri yake ni nini? Tunakimbia mbele katika spidi ya kurudi nyuma. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, na wewe mdogo wangu, mimi nakujua shughuli yenyewe unaiweza pamoja na wataalamu wako. Kwa hiyo nikuombe sana, kaa kitako na wataalamu wako. Tunataka kuona sasa hii sekta nzima ya mambo ya mifugo inakwenda kuchangia katika pato la taifa, na tukifanya hivyo tutakuwa tumemwenzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi na jitihada ambazo anaziingiza katika sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuyasema haya nikushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mpembenwe. Aisha Alfani Hilary.